Mwaka 1999 mimi kwa mara ya kwanza nakuja duniani nilipokelewa eneo hili, yaani hapa ndipo nilipozaliwa kwa mara ya kwanza kabisa nakuja duniani. Mama yangu alipata ujauzito, lakini alikuja kwa bibi yake mzaa mamake, ambaye mimi mamangu mkubwa, kuja kujifungua, ndio ilikuwa eneo hili miaka hiyo 90, mwaka 1999, miaka mingi imepita, lakini mimi napenda historia, napenda kuhifadhi kumbukumbu zangu kwa sababu zinanisaidia vitu vingi. Ndio maana asa hatutagi mwaka. Ndio maana nimekuja kufukua sasa zile kumbukumbu zangu ili muweze kuona kwamba nilizaliwa eneo gani. Sasa hebu nipe historia yako, wakati ilikuwaje hadi tukatoka kule tukaja hapa kwa ajili ya wewe kujifungua mie.
Wakati nilivyokuwa naishi kule, baada ya miezi yangu kupevuka au siku zangu kusogea, nikaja kwa bibi yangu alikuwa aishi hapa.
Hapa.
Kufika hapa nikaumwa na uchungu nikajifungua, akanipokea mtoto bibi yangu mama,
ambaye ni ambaye ni mimi mamangu mkubwa.
Zaliwa mida ya saa 9 za usiku.
Saa 9 za usiku mimi nazaliwa.
Siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi.
Jumatano kuamkia Alhamisi
au Alhamisi, maana saa 8 saa 9 Na ndio maana nikakupa jina la Hamisi.
ni Alhamisi hiyo. Kwa hiyo kumbe mimi nimeitwa Hamisi si kwa sababu ya kurisi jina ama vipi, kutokana na siku nilozaliwa. Nimezaliwa Alhamisi ndio nikapewa jina la Hamisi. Kumbukumbu zako hizo.
Ndiyo.
Labda kitu gani ulikutana nacho katika historia yako hii unanielezea kuhusu mimi, labda changamoto yoyote ulipitia, unakumbuka siku hiyo unajifungua mimi?
Nilikumbuka baada ya kujifungua nilikuzaa vizuri tu, lakini baadaye nilipoteza fahamu.
Ulipoteza fahamu, pole mama.
Na nikiwa tuko wawili tu, mimi na bibi. Nilipoteza fahamu, lakini bibi yangu kwa vile alikuwa ni mtu wa zamani, alikuwa anachukua maji kidogo kidogo ya baridi akawa ananimwagia mwagia kichwani.
Pole mama.
Nikazinduka. Nilijikuta kama nalala usingizi mzito, lakini nilipoteza fahamu.
Uchungu, ile hali ya kujifungua.
Baada ya kujifungua.
Baada ya kujifungua. Wakati unapoteza fahamu mimi umeshajifungua mimi tayari.
Kushazaliwa tayari. Mimi kama mimi sasa
Ukapoteza fahamu. Mnaona namna gani watu wanavyotoka mbali. Huyu ni mamangu mzazi kabisa, ananielezea jinsi gani alivyokuwa alipitia changamoto hizo wakati anajifungua mimi. Kumbe baada ya mimi kuzaliwa yeye alipoteza fahamu. Na wakati huo kumbukumbu zako mlikuwa wangapi?
Tulikuwa wawili tu, mimi na bibi yangu.
Yani wewe na Ina maana wakati mimi nazaliwa walikuwa watu hawa wawili, yeye huyu na bibi yake mzaa mama yake ambaye mimi ni mamangu mkubwa. Lakini baada kama alivyozungumza mwenyewe, alivyoelezea kwamba alipoteza fahamu pale tu mimi aliponizaa. Baada ya hapo sasa umepoteza fahamu, nini kiliendelea katika kumbukumbu zako?
Mungu alijalia nilizinduka baadaye. Bibi yangu akanipikia uji nikanywa.
Ndio.
Nikarudi kwenye hali yangu. Lakini chengine ambacho sitokisahau, baada ya siku 3 au 4 ambayo nilitegemea babako aliondoka atakuja kunifariji, naye alikimbia, alipatwa na matatizo, akaondoka, hakurudi mpaka ulipofika miaka 2 na miezi 6.
Nimezaliwa sasa, ndo nimezaliwa pale, ikatokea changamoto ya mzee, akapata matatizo, akaondoka. Labda unakumbuka ilikuwa tatizo gani ilifanya mpaka aondoke?
Tatizo kipindi hicho yeye alikuwa ni kijana na apenda kukaa na vijana wenzie, lakini serikali tangu zamani haipendi makundi makundi, alikuwa sio mazuri.
Ndio.
Na yeye rafiki zake alikuwa anapenda kukaa nao ni watu wauzauza bangi au wavuta bangi. Kwa hiyo liliingia kamata kamata, kwa vile na yeye alikuwemo ndani ya kundi lile, basi akatuhumiwa na yeye yumo
kama miongoni mwa watu ambao wanahusika naye.
Kwa hiyo alikuja kuniaga akaniambia bora kubaki niwe nje kuliko ni kufungwa. Kwa hiyo we baki ukiwa kama umebaki, mimi wacha niondoke. Lakini nilishukuru huko alikokuwa hakunitupa. Alikuwa kila baada ya muda ananiletea matumizi.
Ana matumizi anakutumia.
Lakini hakukuona baada ya kuzaliwa we mpaka umefika miaka 2 na miezi 6 ndipo alipokuona.
Jambo lingine hilo. Kumbe mimi wakati ninazaliwa baba yangu mzazi hakuniona hivi machoni mpaka nimefika miaka 2 Na miezi 6.
na miezi 6.
Kwa kipindi chote cha uchanga hakubahatika kuniona kabisa.
Alikuwa yupo Dar es Salaam.
Lakini jambo zuri ni kwamba licha ya kwamba aliondoka kuna matatizo, lakini bado alikuwa anakusupport kwamba akipata kitu anakutumia. Kwa hiyo hakuwa na ubaya, kwa sababu kuna wale watu ambao watoto wanazaliwa wanatelekeza, lakini hakulitelekeza, bado alikuwa akiendelea kukuhudumia.
Ndiyo.
Jambo hilo la kujifunza na mimi pia au na wewe mtazamaji, kwamba unaweza kumbe ukapitia changamoto, labda mwenzako akiwa mjamzito, atakapojifungua au amejifungua, usitelekeze familia, uendelee kusupport. Unaona leo hii mama ananielezea kwamba kumbe mzee licha ya kupata changamoto, lakini walikuwa pamoja, wanawasiliana. Na wakati huu mlikuwa mnatumia njia gani za kuwasiliana au wanakutumia matumizi kwa njia gani?
Wakati huo tulikuwa tunatumia mawasiliano kwa njia ya watu wanaokuja, kwa sababu yeye yuko Dar es Salaam, yeye huko afiki, lakini ndugu zake wanafika. Kwa hiyo ndugu zake wakifika, anawapa hela, anawapa nguo, wananiletea.
Kwa hiyo mara ya mwisho sasa ndio hapa tulikaa kwa muda gani kwa mamako mkubwa ambaye mamangu mkubwa ambaye wewe ni bibi yako, pata sasa ile nguvu ya kutoka kwenda kuishi kule uliponiambia ndio tumeenda kuishi sasa na kule mpaka kufikia ukubwa. Tuliishi kwa muda gani hapa?
Hapa tuliishi kwa muda kama siku 7 2. Alafu baadaye babake na mama yake wakaja kuniomba, wakaja kunichukua. Nilienda kwa wakwe zangu ambapo ni kule tulikotoka kwenye mfenesi. Wakwe zangu walikuwa wanaishi kule. Nikenda nikakaa nao kwa muda wa hiyo miaka 2 yote na miezi 6. Huku nikiwa nakulea wewe bila ya baba yako.
Uko sawa kabisa. Kwa hiyo nataka kusema ndio tumeenda kule maisha maendeleo, lakini ile kiundani kabisa unataka kusema kwamba mimi kitovu changu kimezikwa hapa.
Sawa sawa. Ulikatika kitovu baada ya siku 4.
Nikiwa hapa.
Ukiwa hapa.
Kimezikwa hapa.
Hapa hapa.
Kitovu changu mimi kimezikwa hapa. Sijui wewe mwenzangu mtazamaji wa video hii, kitovu chako kimezikwa wapi? Mimi nilipata bahati, mamangu ananielezea kwamba kitovu changu bwana kipo hapa. Kwa hiyo mimi ndio asili yangu.
Kulikuwa na asili ya kama kichuguu.
Naona mazingira kwa kuna udongo ndio.
Lakini baada ya huu mradi unaopita wa barabara, alikuja mtu akataka kununua, tukamuuzia heka moja milioni 1 hapa.
Nimepauza hapa.
Ehe, na ndo alonunua akakichimba hiki kichuguu, akajenga kibanda hicho hapo.
Nyumba ile pale.
Okay. Hapa tumeshauza. Tumeuza hapa kwa heka milioni hiyo moja.
Ipo pesa kidogo sana. Hapo pameuzwa, lakini hata mimi nakumbuka wakati tunakuwa tunakuja na kuwa palikuwa na kichuguu kikubwa hivi. Nilipata historia kidogo, yani kifupi maisha yangu kwa kiasi fulani nilikulia maeneo haya baada ya mzee kufariki. Tutaelezea mbele huko changamoto baada ya mzee kufariki ilikuwaje na nini kimesababisha mpaka kafariki. Lakini hapa nilikaa takriban nilifika mpaka umri miaka 15 hivi, 16 kama sikumbuki, niko sawa, si ndio? 14. Hata safari ya kwenda mjini nitokee hapa?
Hapana.
Sio hapa, ni kule. Sikutokea hapa, lakini hapa na hapo tu ambapo nilitokea safari ndio kwa mara ya kwanza naenda mjini, sio mbali na hapa. Ni safari yangu na kuelezea historia yangu kifupi tu. Nafikiri nimeona mengi na kuna mengi yako mbele, nitajaribu kuyakusanya, kumuuliza mama vizuri, anielezee vizuri, nikusanye data hizi nizihifadhi, kwa sababu hizi ni muhimu kwangu mimi na kizazi changu. Hata wewe unaweza ukafanya hivyo kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu zako, itakusaidia wewe, kwa sababu wewe utakapoendelea kuishi hivi vitu utavyohifadhi vinaishi. Miaka inakuja, karne zinazokuja, wajukuu zako, wajomba zako, vitukuu vyako vitapata historia yako kwamba wewe ni nani, ulikulia wapi, ulizaliwa wapi. Watakujua vizuri kupitia kumbukumbu kama hizi ambazo mimi nazikusanya. Mpaka wakati mwingine, chao man, Mr. Finishing Master hapa. Naendelea na story yangu, bado nitakupeleka maeneo, baadhi maeneo mbalimbali uweze kuona chimbuko ila asili kabisa la Finishing Master. Unaona leo mtandaoni mimi nimetoka huku bwana, kitovu changu kipo hapa na huyu ndio mama yangu mzazi. Chao man, mpaka wakati mwingine, you know guys, eh?